Chikuzee simkumbuki. Chikuzee ni nani kwanza? Maana wasanii ni wengi kila siku wanachukia. Chikuzee sijai mfuatilie, sijai jua kama kuna msanii anaitwa Chikuzee. Labda uongozi naweza lifuatilia hilo kama labda kuna msanii anaitwa Chikuzee, manake sijai msikia kwa kweli. Kuna Musa Babaz ametuacha. Kwanza nilishtuka kwa kweli, manake sasa nilishtuka na mshtuko ghafla, what? Musa Babaz? Manake alikuwa kama babangu mshauri, anasaidia vipaji. Nakumbuka hata kipindi cha nyuma aliwahi kuja kwa eneo, aliwahi kuja kwa nini Clouds pale, wakati naanza hustling zangu za muziki, wakati na feli kina Baraba anaongeza bidii, aliniambia kwamba Diamond unaweza. Yo yo yo, isho Bo Platnumz, Dangote Chibo Dangote, toto la Kimanyi mbini, kwa na mwanangu promoter
Toya Mwamure Nyundo ndani ya Mombasa Swahili TV.
Swahili TV.
Ya leo tumebahatika kuwa naye Diamond Platnumz ndani ya Mombasa Swahili TV. Kwa masikitiko sana, tumempata akiwa kwa masikitiko sana. Hii ni baada ya msiba aliopata ama uliowapata taifa la Tanzania na Kenya kwa ujumla kwa kumpoteza Musa Babaz wa Mama Jamila. Musa Babaz alikuwa ni mmoja wa maproducer, mmoja wa mapromota wakubwa sana ambaye amelea vipaji sana hasa kule Bongo na Kenya kwa ujumla. Leo tumebahatika kuwa naye ndani ya Mombasa Swahili TV. Mr. Platnumz, inabidi ujizuie, maana tunaona hali ulionayo, tunaona ni ngumu sana.
Yeah.
Tunasema pole.
Asante.
Ni vipi ulizipokeaje habari za kifo cha Musa Babaz?
Kwa kweli inahuzunisha, nilikuwa kwa kazi mamishemishe michakato, nikapigwa simu na mmoja wa viongozi wangu, kaniambia kwamba kweli, lakini kuna Musa Babaz ametuacha.
Yeah.
Kwanza nilishtuka kwa kweli, maanake sasa nilishtuka na mshtuko ghafla, what? Musa Babaz? Maanake alikuwa kama babangu mshauri, anasaidia vipaji. Nakumbuka hata kipindi cha nyuma aliwahi kuja kwa eneo, aliwahi kuja kwa nini Clouds pale, wakati naanza hustling zangu za muziki, wakati na feli kina Baraba anaongeza bidii, aliniambia kwamba Diamond unaweza. Sasa ilivyonipatia hiyo simu jana, kwa kweli ilinishtusha sana.
Jana tuliweza kuwaona wasanii wengi hasa wale wa Kenya na baadhi ya wasanii kutoka Tanzania wakiongozwa na msanii wa Kenya yule Chikuzee katika kuhakikisha kwamba mazishi ya mwenda zake Musa ama promoter Musa Babaz wa Mama Jamila yanafanyika vizuri. Chikuzee pia kuna wakati tuliweza kumwona Musa Babaz akimshika mkono Chikuzee na kumleta mpaka Wasafi. I hope hiyo unaikumbuka wakati katika juhudi za Musa Babaz kuinua vipaji, kwa sababu hata Kenya tulimuona alimshika mkono Chikuzee akamleta mpaka Wasafi. Unamkumbuka Chikuzee pengine?
Chikuzee simkumbuki. Chikuzee ni nani kwanza? Maana wasanii ni wengi kila siku wanachukia. Chikuzee sijai mfuatilie, sijai jua kama kuna msanii anaitwa Chikuzee. Labda uongozi naweza lifuatilia hilo kama labda kuna msanii anaitwa Chikuzee, manake sijai msikia kwa kweli bado.
Chikuzee ni msanii mkubwa sana kutoka Mombasani.
Yeah.
Alishawahi kuja WCB.
Labda niongee na uongozi, maanake mimi binafsi sijaifikia hizo level, sijaifikia level za kwamba nijue kwamba la kuna msanii anaitwa Chikuzee vitu kama yeah. Wajua kwa huu mwezi brother nimepata mapigo mengi, mapigo sana. Juzi kuna brother aka, wakumbuka kipindi cha nyuma nikipiga ngoma naye.
AKA yule from South Africa.
Yeah, exactly. Nilipiga ngoma na yeye katikati hapa juzi, nimempoteza ndugu yangu kabisa kipenzi Teach, ako kwenye nini stage akiperform, inaniuma sana. Yeye pia nishapiga ngoma na yeye. Sasa hii story za jana pia nazo hata zinanishangaza kabisa na hata sielewi kwa kweli. Nauma sana.
Nauma.
Hizi za Musa Babaz wa Mama Jamila.
Hiyo kitu ni kikubwa sana, inaniuma sasa, hata sijui ni shida tuelekea wapi wasanii. Inabidi sasa tuanze tuombeane kwa kweli. Maana
Ni kitu gani ambacho unaweza bado kitakuwa katika akili yako kumhusu Musa Babaz? Ni kitu gani ambacho unaweza kukikumbuka kila wakati ukimfikiria Musa Babaz?
Ya mi Musa Babaz kwanza nitamkumbuka kwa mengi, ikiwemo yeye ni mshauri, yeye hawezi kukosoa, yeye hawezi kukuambia utafeli, yeye anakuambia unaweza. Nakumbuka kipindi karibu niambiwe siwezi kuimba, sijui kuimba, ananipa moyo, motisha, unaweza, unaweza. Mpaka ndo hivi sasa hivi nimekuwa star international bro. Kwa hiyo nitamkumbuka kwa hilo, ana ile kupa motisha mtu msanii kwamba unaweza hivi, kama hivyo. Kwa hivyo namchukulia kama babangu na nimepoteza mtu mkubwa sana katika maisha yangu kwa kweli. Yeah.